Hello, kwa mara nyingine tumeungana tena katika chaneli yako hii ambayo inakupa trending stories, habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. Hii ni Manyuz TV. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya ili usipitwe na stories kama hizi zinazokuja kwako kila wakati. E bwana, leo tuko na msanii kutokea nchini Nigeria, Burna Boy aka The African Giant, ambaye ameshinda tuzo siku ya jana, tuzo ya MTV EMA mwaka 2022 katika kipengele cha Best African Act. Kipekee kabisa katika tuzo hizi alionekana msanii kutokea nchi ya Tanzania katika kiwanda cha Bongo Flava. Huyu ni msanii Zuchu kutokea WCB Record Label inayomilikiwa na msanii Diamond Platnumz. E bana, kwa Watanzania ambao ni kipenzi cha msanii Zuchu ambao walipiga kura walijihakikishia kuwa huenda Zuchu akachukua tuzo hii, japokuwa nominees walikuwepo wengi katika kipengele hicho akiwemo Burna Boy, Ayra Starr, Black Sherif, Musa Keys na msanii Zuchu. Isingekuwa rahisi msanii Zuchu kutoboa katika miamba kama Burna Boy, Ayra Starr, na hicho ndicho ambacho kimetokea katika kazi ambayo inamfanya kwa sasa msanii Zuchu kuwa nominated ni kazi yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Kwikwi, ambayo kwa sasa inaendelea kufanya vizuri katika mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. E bana, msanii Zuchu ni msanii ambaye anakuja kwa kasi na anaendelea kuwa nominated katika tuzo mbalimbali za music. Katika moja ya posti zake msanii Zuchu aliweza kuposti DJ kutokea nchini South Africa aliyekuwa akipiga ngoma yake kwenye moja ya klabu inayopatikana katika nchi hizo, na watu wakiwa na vibe kubwa na kuruka kiasi kwamba ni msanii wa nchi hiyo, na kusindikiza na caption katika video clip hii kusema kuwa aachie ngoma nyingine ya kufungia mwaka au hii ndio hiyo ya mwisho. Tukirudi kwa msanii Burna Boy ambaye ni mshindi wa tuzo hii ya MTV EMA mwaka huu wa 2022. Huu ni mwendelezo wa msanii huyu kuchukua tuzo za heshima kutokea Afrika pamoja na nje ya mipaka ya Afrika. Kwa sasa tuzo yake kubwa ambayo anaishikilia ni ile ya Grammy ambayo inatolewa na nchi ya Marekani kwenye kipengele cha Global Music Album Award. Albamu yake ya Twice as Tall iliweza kuchukua tuzo. Msanii Burna Boy pia aliweza kushare utajiri wake hivi juzi katika posti zake za mtandao wake wa Instagram, akionyesha magari yake ambayo anayamiliki kwa sasa yenye thamani kubwa ya mabilioni ya pesa. E bana, huyo ndo msanii Burna Boy aka The African Giant. E bana, ni story ambayo nilikuletea kwa siku ya leo. Basi usiache kuendelea kufuatilia Manyuz TV ili usipitwe na stories kama hizi kila wakati. Usiache tu kusubscribe, kulike na kucomment chochote unachojisikia kwa sasa hivi kutokana na video hii. Tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Sina la ziada kwa sasa. Chao.